Karibu sana katika channel Richstar. Na siku ya leo nitakuonyesha ni jinsi gani unavyoweza ukadesign kitu kama hiki. Okay. Na siku ya leo tutatumia Adobe After Effects kwa sababu ndio programu ambayo wengi sana tunapenda kuitumia katika kutengeneza animation. Kwa hiyo animation ya leo itakuwa ni kama 3D slide show, manake ni picha zina slide lakini tutatengeneza katika mazingira ya 3D. Bila kupoteza muda, nachotakiwa kukifanya nitaenda kwenye sehemu ya composition, nitaenda new composition. Baada hapo nitaipa tu jina lolote, maybe team. Kwenye resolution nitaweka 1080p, umeona hiyo ambayo ni 30 frame per second kama hivyo. Sekunde nitaweka 15 kama hivyo. Baada hapo nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, nita double click, nitaenda kwenye folder ambayo nimekusanya picha zangu zote. Hizi picha zinapatikana mtandaoni, it's free, una download. Kwa nitachukua picha zote, nitazi input, umeona. Lakini pia nitaenda nitatafuta picha yangu ambayo itatumika kama background ya uwanja. Kwa hiyo nitatafuta picha ambayo ni hii hapa. Nitaanza kuweka kwanza picha ya uwanja kama hivi, kisha nitachukua picha zote hizi za wachezaji ambao nitakuwa nikiwatumia. Kwa nitaziweka hapa hivi. Kwa haraka haraka nitascale kwanza kidogo, mathalani mpaka hapa. Kwa nitaanza kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa katika size ambayo kidogo inaeleweka. Umeona, kwa mfano kama huyu Pogba nitamchukua, nitamsogeza, nitamscale kidogo kama hivi, nitamweka hapa hivi. Nitakuja kwenye Aguero, nitamsogeza kwanza, Aguero yuko sawa. Nitaenda kwenye Lewandowski, Lewandowski yuko sawa, nitamscale kidogo kama hivyo. Nitaenda kwa Mbappe kama sikosei, nitamscale kidogo, ni mkubwa, umeona kama hivi. Alafu nitaenda kwa nyingine ambaye ni nadhani atakuwa ni huyu mchezaji wa Liverpool Robertson, nitamscale kidogo kama hivi. Nitakuja kwa bwana Messi, nitamsogeza kwanza pembeni, nitaenda scale hivyo, umeona. Alafu Cristiano Ronaldo naye nitamscale kidogo. Yaani wewe utascale tu rough rough ili upate tu size tu ya haraka haraka hivi. Baada ya hapo nita select all, nita collapse scale parameter, yani zile settings za scale nizifunge zisiweze kutuletea shida katika nani yetu. Kitu cha pili nitakachokifanya nitabonyeza sehemu ya 3D. Kwa vitu vyote vilivyoviweka nitabonyeza hiyo 3D. Kama sehemu ya 3D huioni, basi utabonyeza kwenye hivi vidude hivi mpaka uione. Umeona kama hivyo unavyoweza kuona. Okay. Na kinachofuata kingine nitaenda new, nitasema create camera 50 mm na nitosha. Umeona, nitaipa jina okay. Baada ya hapo nita right click, nitasema new, tutengeneze camera controller. Ni kama gimbal fulani hivi, ni kama gimbal, kwa hiyo lazima tutengeneze. Kwa hiyo tunabidi tutengeneze kitu kingine ambacho ni camera controller, tuweze kuianimate kamera yetu vizuri. Kwa nita right click, nitasema new, nitatengeneza null object, ambayo hii null object nita right click, nitasema nitaipa jina ambayo nitaipa jina camera controller, au unaweza ukaipa jina tu labda position kama hivyo. Umeona kitu kama hivyo. Afu nitatengeneza nyingine, nitaipa jina camera shake.
Okay, sasa kamera utachukua hii kamba utaifunga kwenye camera position kwa sababu ndio itakuwa na control position ya kamera. Unaweza ukaona hapa imekaa. Baada hapo utachukua camera position utaenda utaifunga kwenye camera shake kama hivyo. Ukienda kwenye camera shake utabonyeza herufi P. Ukibonyeza herufi P maana yake itakuja sehemu ya position. Utabonyeza Alt kwenye keyboard yako afu utabonyeza hii stopwatch. Maana yake itakuletea option ya kuandika maelezo ambayo maelezo hayo yatatumika kuendesha animation. Kwa mimi nitakachokifanya nitaandika wigo. Umeona wigo, bahati nzuri imekuja wigo kama hivi. Baada ya wigo ndani nitaweka settings sasa ninazotaka. Kwa hiyo nitaandika 1 afu nitaandika 15 hivyo, yani 1 mkato 15. Kwa hiyo kitakachotokea hapa utaweza kuona kamera yetu ina shake shake. Ngoja niweke third ili iweze kuwa na high speed preview. Unaweza ukaona kamera yafanyaje, ina shake shake. So baada ya hapo unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye sports ambayo ndio background. Unaweza ukaipa jina neno background kama hivyo. Utaenda kwenye scale. Ukienda kwenye scale utascale mpaka 275. Umeona? Utabonyeza hivyo 275. Unaweza ukaona picha yetu imekuwa likubwa hivyo, lakini wewe iache kama ilivyo. Baada hapo utaenda kwenye view, utaweka two views, manake kompyuta yako iweze ku split screen kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa hiyo nitaenda kwenye Z, nitarudisha nyuma kabisa, yaani nitarudisha nyuma mpaka labda hapa hivi. Yap, kama hivyo. Nitashusha chini kidogo kama hivi. Nitarudi tena, nitarudisha nyuma. Kwa hapa si scale, ila isipokuwa nairudisha nyuma kwenye Z axis, maana yake ni sawasawa na kitu kinavyokuwa mbali unakiona kidogo, kinavyokuwa karibu unakiona kikubwa. Kwa hiyo hapa tabidi tuanze kuposition vitu vyetu. Nitaanza na Lewandowski ambaye atakaa hapa mbele, nitamvuta mbele kidogo kama hapa hivi. Baada hapo nitakuja huyu Anderson, nitampeleka huku, afu nitamrudisha nyuma mpaka hapa mfano. Nitakuja Pogba, nitamrudisha nyuma zaidi. Umeona kama hivi hapa. Nitamrudisha hapo hivyo. Nitakuja Messi. Oops, sijamgusa Messi. Umeona Messi nitamrudisha nyuma zaidi kule. Nitakuja Cristiano Ronaldo, nitamrudisha nyuma mitaa labda ya hapa hivi. Oops, nimemgusa Mbappe, sio mbaya. Nitakuja kwa Cristiano Ronaldo sasa. Mbappe narudi nyuma hapo hivyo, akae mfano karibu na Messi, afu huyu unaona huyu akae huku, afu asogee mbele akae hapa hivi. Alafu tunakuja kwa Cristiano Ronaldo ambaye ni huyu, atakaa hapa hivi, atarudi nyuma mitaa hii. Unaona? Kwa wewe uta arrange kutokana na wewe utakavyoona inakaa poa. Mimi tu hapa kazi yangu ni kukupa idea mambo yanakwendaje. Kwa huyu Messi akae hapa, huyu akae hapa hivi, Mbappe arudi nyuma zaidi karibu na background hivi. Unaona? Anderson rudi kushoto hivi, huyu rudi hivi. So hapa unaweza ukaona sasa tupo sawa. Nitakachokifanya kingine nitaleta Right click, nitatengeneza solid, ambayo solid nitaipa jina labda open, au naweza nikasema black fade. Black fade hii nitaiweka mathalani nusu ya hapa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa ni kwenda mpaka sekunde 1 na nusu. Mfano hapa, angalia kule ni frame ya 15. Kwa hiyo nitaanza na camera position, nitabonyeza P, nita separate dimensions ili niweze kucheza na kumbuka na hizi nazo camera shake na camera position kuziwekea ziwe 3D. Umeona kama hivyo, kama hivyo. Kwa nitaenda kwenye camera position, nitaenda kwenye Z, nitaweka keyframe kama hivyo unavyoweza kuona. Alafu nitarudi hapa, nitaanza kuanimate sasa. Kwa hiyo nitarudi mpaka kwenye 0. Nitaizima kwanza hii black fade ili niweze kuona. Kwa hiyo nitaizoom camera in. Umeona? Nitazoom camera in hivi mpaka katika mazingira ambayo inaonekana labda kama hivi. Nitaenda kwenye black fade, nitaenda kwenye T, yani opacity, nitaweka keyframe. Huyu nitaweka labda mpaka kwenye frame ya 15 mfano. Yep, mpaka hapa hivyo. Frame ya 15 ni hapa. Nitaenda nitaweka 0. Nita right click, nitasema keyframe assistance, nitaweka easy easy. Nitarudi kwa huyu naye nita right click, nitasema keyframe assistance easy easy. Hapo nitaenda kwenye graph. Graph hakikisha inaonekana hivi. Kama haionekani hivi, basi nenda sehemu ya edit values and tick, yani toa tiki, bakiza tiki kwenye speed. Kwa hiyo itakuja itakuwa inaonekana hivi. Kwa baada hapo uta slide hivi, afu utakuja na huyo naye uta slide kwenda hivi. Kwa animation yetu itakuwa inaenda, umeona hivyo. Kwa nitawasha na hii black fade uweze kuona hivyo, umeona. Lakini kitu kingine ambacho kitatusumbua kwa sasa hivi kwenye camera shake nitatoa kwanza, kwa sababu inabidi kwanza tuone animation yetu inavyoenda. Kwa baada ya kuona inaenda hivyo, nitarudi kwenye position ya kamera, bonyeza P, nenda mpaka hapa hivi. Utabonyeza Control C kucopy hii keyframe, umeona? Alafu utabonyeza shift, utabonyeza page down, umeona? Utahesabu mara tatu, 1 2 3. Maana yake hiyo ni sawa sawa na frame 15, frame 15, maana yake inaruka 5 5. Kwa hiyo utabonyeza paste, maana yake ile keyframe umeicopy na kuipaste. Umeona? Umeona? Baada ya hapo utabonyeza tena page down pamoja na shift, utabonyeza 1 2 3 4 5. Umeona kama hivyo. Unachotakiwa kukifanya hapa sasa ni kumove hii kamera kwenda kwa mchezaji mwingine. Kwa hiyo kwa mfano labda tutaenda kwa Messi. Kwa hiyo Messi ni huyu hapa. Kwa hiyo huku anaonekana ni huyu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, nitaenda kwenye position, nita move camera kwenye Z position, afu baada hapo kwanza nitarudisha nyuma hivi. Pa tumesahau kuweka keyframe kwenye X. Kwa hiyo nitaweka keyframe na hapo na hapo napo nitaweka keyframe, nitarudi hapa hivi, ndipo sasa nitaanza Kuanimate sasa kwa Messi huyo, unaweza kumuona hapa. Zoom in kama hivyo unavyoweza kuona, labda akae center kama hivi. So baada ya hapo kama kawaida utazikopi hizi, Control C, utabonyeza Shift na page down mara tatu, 1 2 3, utabonyeza Control V maanake kupaste, alafu utabonyeza Shift 1 2 3 4 5 kama hivyo. Umeona? Baada ya hapo sasa utasema ngoja ni move kwa mchezaji mwingine. Kwa kama una move kwa mchezaji mwingine, maana yake utaenda kwenye position sasa. Umeona? Labda utarudi sasa nyuma. Umeona kama hivi. Umeona kama hivyo. Labda utaenda kwa Aguero. Aguero wetu ni huyo hapa. Umeona? Na unavyosogeza kamera hakikisha inamsogelea mchezaji kama hivi pap. Yep, kama hapo hivyo iko sawa. Baada ya hapo utakopi, utabonyeza page down 1 2 3, utabonyeza paste, alafu utabonyeza tena shift page down. Hapo utasema sasa ngoja nirudishe kwa mtu mwingine kamera. Kwa hiyo utarudia process hii mpaka kwa wachezaji wote ambao utataka wafanyiwe hiyo animation. Baada ya hapo sasa kuna vitu viwili vitatu ambavyo unatakiwa viadjust. Kwa hiyo tutaanza na huyu ambaye kwanza background itabidi tu scale zaidi, ambapo tutaweka labda 300. Unaona kama hivyo. Kama hivyo. Tutaongeza tena. Yep, mpaka hapo ambako haikatiki. Lakini kwa mchezaji huyu kumbuka kusave project yako. Kwa huyu tutampandisha juu kidogo mpaka hapa hivi, alafu tutakuja kwa Pogba tushamshusha chini kama hivi. Tutarudi nyuma, wakati tupo hapa Messi tutamshusha kwanza chini. Mbappe anaonekana yuko juu ya uwanja, kwa tushamshusha chini mpaka hapa kuendana na muonekano wa project yetu. Unaona? Messi bado yupo juu, kwa nitamshusha chini kama hivi. Hapa Messi anaonekana yupo chini. Kwa hiyo sometimes kuna vitu vingine ambavyo unabidi ucheze navyo. Ni kwa mfano kama kwa mchezaji kama huyu Messi, unachotakiwa kukifanya hapa ni kuweka keyframe, umeona kama hivi, afu pandishe juu kama hivi. Lakini kabla hujaweka keyframe, tatizo lingine ambalo unaweza ukafix ni kurudisha nyuma kidogo, kwa sababu akiwa nyuma kidogo itaonekana hivi. Utatoa kwanza hii two views, utaweka one views ili iweze kuwa perfect zaidi. Umeona kama hivi. Haya, tutarudi nyuma.
Kwa hiyo utaanza mwanzo kabisa uangalie wapi kutakuwa kuna tatizo. Unaona tatizo kubwa lipo kwa Messi. Kwa hiyo wakati anaanza hapa, utaweka keyframe position, utamshusha chini mpaka hapa hivi. Unaona? Ukisogea mpaka hapa, utaweka tena keyframe hiyo hiyo. Ukisogea mpaka hapa, sogeza juu hivi, then utaangalia mjonge wake upoje. Unaona kama hivyo. Utakuja kwa huyu, utaweka tena keyframe, sogeza mbele, utashusha chini kidogo hivi. Unaona kama hivyo. So baada ya hapo animation zote atakuwa yuko sawa. Utarudi tena kwenye upande wa two views kama hivi. Utaenda fit kama hivyo unavyoweza kuona kamera ina move kama hivyo. So kingine cha kufanya ili animation yako ionekane kidogo na uhalisia ni kwamba unatakiwa kufanya ni kwenda kwenye kamera, bonyeza A mara mbili kama hivyo. Utaenda kwenye sehemu imeandikwa depth of field, weka on. Baada ya kuweka on, utaenda kwenye sehemu imeandikwa aperture. Kwa hiyo kwenye aperture unaweza ukaweka mfano 250 kwa mfano. Kwa ukiweka 250 maana yake nini? Maana yake picha zote itaanza mfano hivyo, zitakuwa na blur kama hivyo. Kuja kwenye Aguero, wale wengine wote wanakuwa na blur. Umeona? Kwa mtu ambaye unahisi anakuwa na blur sehemu ambayo ni yake, ina maana inabidi umsogeze. Kwa mfano kwenye huyu, afu kitoka hapa na kuja hapa, maana yake hii picha ina blur kwa sababu iko mbali na focus. Kwa hiyo unachotakiwa kufix hapa ni kuiselect hii picha afu kuangalia iko wapi. Kwa hiyo unaweza ukaamua isogeza nyuma kama hivi, ikae karibu na kamera kama hivi. Unaona hapo. Unaona. Kwa hiyo uta play tena utaangalia. Yep, hivyo. Kingine ambacho nimegundua ni kwamba ukienda kwenye position, pandisha juu hivi, alafu tarudi ta play tena. Kwa hiyo itaanza hivyo. Yep, unaweza ukaona changamoto kidogo tu hivi. Yep, kama hivyo. Unaona? Yep, kama hivyo. Kwa hiyo nitarudi kwenye one view, nita preview mara ya mwisho. Umeona? Kwa upande wa Lewandowski bado kuna changamoto ambako ni hayupo karibu na kamera. Kwa hiyo Lewandowski ni huyu, lakini kamera yetu ni huyo. Kwa hiyo nachotakiwa kukifanya hapa ni kuivuta kidogo kamera nyuma. Kwa tena kwenye position, labda mpaka hapa hivi. Nitakopi huyu, nita delete hapa. Oops. Nitakopi, nita double click huyu, nita paste, maana yake watakuwa na setting sawa. Lakini hapo kwenye Lewandowski huyu ambako kamera yetu ndo ina move hivi, nitamrudisha nyuma kidogo. Yep, kama hivyo. Kwa hiyo nitarudi, unaweza ukaona.
Yep. Kwa kingine ambacho unaweza kukifanya ni kwamba utahesabu shift, utabonyeza 1 2 3, utaenda utakopi huyu control C control V, alafu utakuja maana yake akitoka hapo unaona ende hapa hivi. Yep, kuna kitu imekosea. Kwa ninachotakiwa kukifanya hapa ni kubonyeza 1 2 3 4 5 6 ambako mwisho ni hapa. Nitamsogeza huyu mpaka hapa hivi, tutarudisha hapa, nitabonyeza 1 2 3, nitabonyeza control C maana control V ili huyu akae kidogo akifika hapa. Nitarudisha hivi tena. Kwa unaweza ukaona wakati inarudi imetengeneza curve fulani hivi, kitu ambacho sisi hatukitaki. Unaona? Nitakiwa kukifanya hii, utarudisha huko kidogo hivi. Kwa unaweza ukaona tatizo limeisha sasa hapo. Yep. Upande wa Cristiano Ronaldo umelika. Unaona hapa hivi. Utaongeza tena scale labda 330. Yep, kama hivyo utaipandisha juu kidogo hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo utaenda kwenye two views, utarudisha kwenye one view. Baada ya one view, unachotakiwa kukifanya hapa, tutaweka kidogo muonekano wa cinematic, tunafanya color grading. Kwa nitaenda new, nitaweka adjustment layer, nitaipandisha juu kabisa ya wote. Umeona kuanzia hapa. Baada ya hapo nitaenda kwenye effects, nitaenda kwenye color correction, nitaenda kwanza kwenye CC toner, nitaenda kwenye CC toner, mid tone, nitaweka kwa mfano blue fulani hivi. Kwenye shadow nitaweka labda orange. Wewe ni mwenye tu style yako kama hivyo. Kwenye blending nitaweka 80. Unaona, kwa unaweza ukaona ina muonekano huo hapo. Umeona? Au unaweza ukaamua hapa ndo ukaweka orange kama hivi. Alafu hapa ndo ukaweka blue. Yeah, nadhani inakuwa poa zaidi. Baada hapo nachotakiwa kukifanya kingine, nitaenda kwenye effects, nitaenda kwenye sharpness, niongeze sharpness kwa nitaenda kwenye sharpen, nitaweka labda 30, 30 nyingi, nitaweka 20. Baada hapo nitaenda kwenye effects tena, nitaenda curve kama hivyo, nitachora tu point zangu tatu kama hivyo, afu huyu nita slide hivi kidogo kuongeza ile contrast. Umeona? Baada hapo nitaenda kwenye project, nitaongeza kitu kingine cha mwisho ambako nitaenda kwenye video. Nimedownload hii clip ambayo inaitwa hizi ni particle ambazo ni ukigoogle tu background particles zinakuja. Nitapunguza nani yake, opacity yake nitaweka 40, lakini kwenye normal nitaweka iwe screen, kwa inakuwa hivyo. Kwa baada ya hapo kiplay mzigo wetu unakuwa uko hivyo. Baada ya hapo kwamba mzigo wetu tayari ushakuwa kibabe. Kingine cha mwisho, kumbuka mwanzo tulitengeneza shaking camera system. Kwa hiyo unachotakiwa tu kukifanya ni kwenda kwenye position na kwenda tu kuilinki kwenye Camera shake. Kwa ina maana hapo video yetu itakuwa inaenda afu kidogo inakuwa na muonekano ambao kidogo wa uhalisia, kwa sababu unaona kamera ina shake kama hivyo. Umeona? So kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ili tuweze kujifunza zaidi mambo kibao yanayohusiana na mambo ya graphics design. Nadhani tukutane tena wakati mwingine.